Inawezekana waliopo kwenye utawala ndio watu ambao wanaifahamu zaidi, lakini hata sisi hatufahamu miaka 5 ama 10 ijayo tutakuwa wapi. Kama nazungumza ukweli, ukitazama timu kama Simba imeshuka kidogo kwenye uwezo wake kuliko ilipokuwa. Ni kitu cha kawaida kwenye football, lakini nani anayegarantii kwamba Simba itarudi kwenye makali yake? Hakuna mtu ambaye anajua, kwa sababu sajili nyingi zinazoendelea kufanyika bado hazijaonekana kukidhi viwango. Lakini pia hata ukija kwenye investment, level of investment, bado huoni project high sana za Simba na Yanga ambazo zinaweza kukuhakikishia miaka 10 ijayo Simba na Yanga watakuwa labda wanawania ubingwa wa taji la Afrika. Huwezi ukasema zama za Afrika Kaskazini zimeisha kwa sababu wale wamekuwa kwenye ups and downs kwa miaka yote. Ahli baada ya kutoa taji lake la kwanza mwaka 82, nafikiri alikuja kutoa taji la pili. Baada ya hapo alikaa muda mrefu sana bila kutoa taji, lakini baadaye akaja karudi. Zamalek alipoteza ubora tangu 2010 11, lakini 2020 kaja akacheza fainali akapoteza kwa Ahli. Kwa hiyo hao wanaweza kawa wamesizi tu, lakini siku atakayokuja kuamka break ya kwanza mtawakuta fainali ama nusu fainali ama stages nyingine za namna hiyo. Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema wale wameshashindwa, isipokuwa inatokea kuna ups and downs kwenye mpira wa miguu, ni kitu cha kawaida. Doldrums za namna hiyo ni kitu ambacho kimeshazoeleka na huwa kinatokea mara zote, lakini kitu pekee ambacho kitakutofautisha ni baada ya wewe kupata robo fainali, unaanzaje sasa kutoka kwenye robo fainali kwenda kwenye hatua zinazofuata, katika muda ambao Ahli yeye akifika fainali akalikosa, anajipanga kwa ajili ya kutoa ubingwa na si kucheza fainali tena. Kwa hiyo ni stages ambazo kumachua kwake kunategemeana na vitu vingi kwa wakati mmoja: GDP ya nchi, uwezo wa kuzalisha wachezaji, uwezo wa kusajilia wachezaji, uwezo wa kuwafanya wakawa comfortable, kuwa na mabenchi bora ya ufundi, mipango ya nje ya uwanja. Absolute ni vitu vingi ambavyo vinahitajika kuweza kufanyika ili viweze kuenenda kwenye njia tunaizungumzia.
Tuzungumzie performance ambayo imeonyeshwa na Simba weekend hii wakati wanacheza na Jwaneng Galaxy. Imekuwa kama ni surprise. Watu wengi hawakutaraji kama Simba atakuwa na kiwango bora cha namna hiyo. Upete, mechi ya juzi kwa Simba, kwako wewe ulitazama, ilikuwa ni mechi ya aina gani kwa wachezaji wa Simba?
Mpaka kesho kutwa na hata ikibidi nife leo, huwa siamini kama Simba alifungwa na Jwaneng kwa sababu Simba alikuwa mbovu ile 3-1. Huwa naamini alikuwa mzembe tu. Kuna mechi ambazo unahitaji kutoa jibisu ili umalize, na kuna mechi ambazo unahitaji kutoa kakisu ili umalize. Simba walihitaji kufungua kakisu tu ili kummaliza Jwaneng Galaxy. Team experience, Simba wako bora. Individual brilliance, Simba wako bora. Individual experience wako bora. Individual performance wako bora. Individual classes wapo bora. Team classes wapo bora. Experience as a team, experience as individual, bado wao wako bora kuliko hawa watu wengine. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zilikuwa zinakupa ustahiki wa kwa nini Simba anastahili zaidi pengine kwenda kwenye hatua inayofuata kuliko hawa wenzie ambao ni Jwaneng Galaxy. Lakini ndani ya kiwanja maturity kubwa sana ya wachezaji. Leo tunamzungumza Clatous Chota Chama ambaye naweza kusema alikuwa ndo gumzo la mechi yenyewe. Performance kubwa sana ambayo ameifanya na kiwango bora, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, ana uwezo mzuri wa kuwafanya wenzio wakawa comfortable kucheza, ana uwezo mzuri zaidi pia wa kuwasaidia wenzio kufunga na yeye mwenyewe kufunga vile vile. Na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi kwenye mechi za maamuzi. Kwa hiyo bado naamini kwamba Simba wameshinda kwa sababu walideserve kushinda na walikuwa na kila sababu ya kuweza kushinda kwa sababu ya performance yao na ukubwa wao.
Performance ambayo ilionyeshwa na Clatous Chota Chama imeibua mambo mengi sana. Jambo la kwanza limeibua ushindani wake na Pacome, lakini jambo la pili kuhusiana na masuala ya mkataba wake. Mkataba wake unaelekea ukingoni. Watu wengi walikuwa moyo razi kumwacha Chama aondoke kutokana na performance ambayo alikuwa nayo nyuma mpaka kipindi kile anaenda kusimamishwa. This time around ni kama watu wanataka kuharibu mentality yako. Hivi vitu viwili, Upete, Chama, unamzungumzia vipi kwa kuunganisha na hivi vitu viwili?
Kwenye suala la ushindani wa yeye na Pacome, naamini ni siasa tu za mpira. Lakini Chama ni mmoja ambaye sio Pacome na Pacome sio Chama. Tunaweza kuheshimu ubora wao na kuwafurahia pasipo ku outclass ubora wa mtu yeyote. Masuala ya nani zaidi inabaki kwenye matumizi ya walimu zaidi. Ndio maana Pacome alikuwa Slavia Praha, sivyo? Akatoka kule akarudi barani Afrika. Chama alienda Berkane, sivyo? Katoka kule karudi. Ni swala la mwalimu anakutumiaje na anaona wapi ilipo strength yako ambayo anaweza kaitumia kwa muda mrefu. Kuna wakati ambao unapaswa kuwashangilia kuliko pambana, yani kuwashindanisha. Hiyo mosi. Lakini kuhusu mkataba wake, si vibaya kuachana na Chama. Si vibaya kuachana na Chama. Ila una nani ambaye anaweza kakupa kile cha Chama? Kwa sababu hakuna mtu atakaye kulaumu kama unamwacha Chama alafu unamchukua mtu mwingine ambaye anakuja kutoa zaidi ya Chama, ambaye anakupa assist 10 plus kwenye ligi kwa msimu, anakupa magoli 10 plus kwenye ligi, nani atakulaumu? Wewe ndio utaonekana umechanganyikiwa kutaka tu Chama awepo Chama. Lakini kwa Simba hii, kwa usajili wanaofanya, aheri kubaki na Chama kwanza wakati wanaendelea kumtafuta mbadala. Wanapaswa kuanza kujiandaa kuishi bila ya Chama, lakini wanaweza kujiandaa kwenye nyakati ambazo Chama pia yupo. Waanze kutafuta mwanzo wa mwisho wa Chama, itakuwa rahisi zaidi kwao. Lakini kama wakiuweka mwisho wa Chama wakati hawana mwanzo wa mwisho wa Chama, watakwama, kama ilivyotokea kwa Moses Phiri, Jean Othos Baleke na wengine wengi ambao wamewaacha, lakini mpaka sasa hivi hawana uhakika ni nani ambaye wamemchukua faafu kwa ajili ya zile nafasi.
Baada ya kufuzu hizi timu mbili, Yanga na Simba wanaenda kucheza robo fainali. Vipi matumaini ya kuona kwenye nusu fainali yapo, hata kama sio timu zote mbili, hata timu moja?
Mpira ni swala la ubora ama quality. Kuna tabia imeibuka ya wabongo, tunapenda sana kudanganyana, na hii naona inakuwa sana. Tunataka kuaminishana sisi ni sawa tuna Mamelodi, sisi ni sawa tuna Petro Atletico.
Al Ahly.
Na ukizungumza kwamba jamani hizi timu ni bora, watu wanakuambia uoga tu. Sio kweli. Hawa watu bado ni levels kuliko timu zetu. Tunapozungumzia maendeleo ya mpira, tusisite kuwa wa kweli kwa ajili ya kusaidia mpira wetu, kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kuathirika na huu mpira ama anayekuja kujua mwisho wa huu mpira sio sisi tu. Tunakuja kutazama namna gani ambavyo timu zetu zinaweza zikaenda zikaperform na zikaweza kufanya kile kilicho bora. Mimi kitu ambacho nina hakika nacho ni kwamba hawa watu wote tunawazungumza, ASEC, sijui Al Ahly, Mamelodi, utaona project zao ni za kutoa ubingwa. Kasoro ASEC ambaye project yake ni kukuza watu, lakini Esperance de Tunis ubingwa, Mazembe ubingwa. Inaweza ikatokea maajabu ya mpira, inaweza ikatokea football with a lot of surprises and the surprises has never been end within a football, sio? Lakini ukija kwenye issue ya quality tuliokuwa nayo bado haikusupport sana kusema moja kwa moja tunaenda kushuhudia timu zetu zikienda kutoa labda ubingwa ama kusogea mbali sana. Bahati nzuri mmoja kashakiri wazi, nafikiri alikuwa Engineer Hersi, akasema Mamelodi na Al Ahly ndio watakaocheza finali. Hakusema kwa bahati mbaya. You have to appreciate the quality ambayo wako nao hawa watu. Wana quality ya juu sana, wana set standard ya juu sana ambayo hupaswi kuweza kuizungumza kiwepesi.
Sawa, mimi nakushukuru sana Nazareth Upete.
Shukrani pia.
Kila la heri kaka.
Inshallah.